Jambo lilifanyika jana usiku karibu saa 4 ya usiku, na kulikuwa na watu ambao tumeambiwa kwamba ni watu karibu saba, lakini watu ambao tumeambiwa ni watu kama tano, lakini asubuhi hii tumeambiwa ni watu karibu saba. Mpaka wakati huu kuna watu watatu miili zao zimetolewa. Mmoja amekuwa positively identified ambaye ni Mama Agnes Mwela Munyao ambaye mwili yake ilipatikana Kikumini, sehemu ya Nguu Division, na mwili yake tayari imetolewa imepelekwa mochari. Zile mbili ambazo zimepatikana karibu na Makindu, sehemu inaitwa Kaveta, area ambayo mto Muoni inashikana na mto ingine Kaveta huko chini sehemu ya Makindu. Hii ni wakati wa mvua na watu wasifanye mzaa na mambo ya mito, inaua. Ukiona zile mili ambazo tumepata saizi, hizi mili tatu kutoka hapa Mutiambua mpaka Makindu ni how many kilometers? Ni kilomita nyingi sana. So hii maji iko na nguvu na watu wakifanya mzaa nao angukie kwa hii mto atajipata ameenda hata mbali, pengine hata atafika Athi River yenyewe. So
Leo tuko na mazishi ya mwingine alibebwa tu kwa hii daraja. Sasa tunashindwa hapa mahali, ukiangalia pande ile kuna wagonjwa wako pale, hawawezi kafuka ng'ambo ile, ni kwa sababu ya hii daraja. Hii daraja ni hatari sana.
Serikali ya Makueni pia twauliza sisi, kwani sio wakazi wa Makueni? Kwani sisi tulitoka wapi? Sisi tumewachagua, mbona nyinyi hamwezi saidia wakazi wa hapa Kavuthu, wakazi wa Mtiambua? Sisi tukapata mahali pa kukaa vizuri, tufanye biashara zetu, tutafute haki zetu, tutafute mambo yetu na tufanye kazi zetu kama wananchi.